Fawaid wa thamaratun almultazimatun bisunnati almustahabba, faida na matunda yanayopatikana kwa mtu kushikamana na sunna zile zilizosuniwa. Katika hadithi al-Qudsi Allah sema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hatoacha mtu kujikurubisha na masala mazima ya sunna baada ya faraidh akaingia kwenye sunna, ila paka mimi nampenda. Allah anasema mapenzi yangu yanaangukia kwake, mpaka watu wengine wanaona wivu, kwa nini ule anakubalika tu? Kwa nini? Sio kwa nini, simama katika mstari, bali ni wewe kusimama katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almultazimu walmutamassiku bisunani almustahabba yujbiru qasra alfaraidh annaqisati yawm alqiyama. Katika faida ya kushikamana na hizi sunna, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuzichukua zikajazilize zile faradhi, ibada zako, zile ibada zako za faradhi zilizopungua. Qala salafu salih, wema waliotangulia walikuwa wanasema al-i'tisamu bi sunnati najah, kushikamana na sunna ndiko kuongolewa. Waliofaulu ni wale walioshikamana na sunna. Al-iltizam wa tamassuku bi sunna fihi fadlun adhim, kule kushikamana na kulazimiana na sunna kuna fadhila kubwa sana ndugu zangu. Inna min waraikum ayamu sabr, hakika kati mbele yenu huko panatakikana subira sana mnapokuja huko. Lilmutamassiki fihinna yawmaidhin, siku huyo mtu atakayeshikamana na hii sunna, bima antum alayhi, akafika daraja mlionayo nyinyi, tukafika mwendo waliofika masahaba. Anasema mtu huyo ajru 50 minkum, ana malipo ya watu 50 katika nyinyi. Hebu angalia fadhila za sahaba zilivyo. Leo ifike mahala mwenye kushikamana na sunna alipo ujira wa watu 50 katika masahaba ridwanullahi ta'ala. Min fawaid, katika faida aliltizamu wa tamassuki bi sunnati almustahabba, katika faida na kushikamana na sunna ni aangalie maneno ya Ibn Qudama fi tibai sunnati, katika kufuata sunna barakatun, kuna baraka kubwa. Muwafaqatu lishari, kwa sababu mtu anaiafiki sheria, yani umeenda ukaipata sheria ilivyo. Waridha rabbi subhanahu wa ta'ala, na unapata radhi za Allah kwa kule kufuata sunna. Si hivyo tu, wa rafu darajat, na unanyanyuliwa daraja kwa kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa rahatul qalbi, na kufuata sunna unapata raha katika moyo, maana uko katika manhaji sahihi. Wadaatul badani, na utulivu wa moyo, wa nini, wa mwili, unapata utulivu, uko sehemu salama. Wa targhimu shaitan, na shaitani unamkandamiza, hapati na fursa ya kuja kukupoteza. Wasuluki siratil mustaqim, na unapita njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni ya kitabu na sunna. Wewe kama Muislamu lazima ujue sunna ni nini na daraja yake na nafasi yake